Don't quit before your miracle. Don't quit before your miracle. Don't quit before your miracle. Keep trusting God through seasons of waiting and difficult. When we talk about quitting, it is to give up. Lakini nataka nikutie moyo and I want to encourage you. Never quit before you receive your miracle. In this life, unajua kuna pahali maisha unapataga imesukuma mtu to a point mtu anasema, "I'm going to kill myself. Mimi sifai hata kuishi. I'm good for nothing." Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mtu anasikia, "I'm going to quit in this life. I'm going to give up in this life." But I'm here to tell you, don't quit before your miracle. There are seasons of challenges. There are difficulties. But at the end of the tunnel, there is light. At the end of the tunnel, there is miracle. Mwisho wa haya yote ambayo unayapitia, kuna muujiza. Bwana Yesu apewe sifa. Don't quit before your miracle. Bwana Yesu apewe sifa. Maandiko inasema ndigutumanaga gũgĩũka gũkĩa. Yani giza inakuwa totoro before dawn. Bwana Yesu apewe sifa. But don't quit before miracle. Umeng'ang'ana, but don't quit before your miracle. Usifunge hiyo biashara kabla muujiza ukutendekee. Usitoke kwenye hiyo ndoa kabla muujiza ukutendekee. Usijidharau, usijione kuwa bure kabla muujiza ukutendekee, kwa sababu muujiza utakapokutendekea utaleta mabadiliko maishani mwako. Bwana Yesu apewe sifa. Miracle ni muujiza ambao utakaoupokea utakapofanya utofauti in your life. But quitting ni kusema you are not going to wait for a miracle. Bwana Yesu apewe sifa. Don't quit before your miracle. Kabla muujiza ukutendekee, don't quit. Don't quit. Yaweza kuwa kwenye majira that ambayo sio favorable. Yaweza kuwa umegojea sana, unaona ni kana kwamba Mungu hakujibu. Yaweza kuwa unapitia mangumu, unaona ni kana kwamba muujiza hautakutendekea. But don't quit before your miracle, because God's timing is perfect. Maandĩko maugaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩru mũno rĩakinya, Ngai nĩagatũma maũndũ mothe magĩrĩre. When the right time comes, God will make everything perfect or beautiful. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Hebu tuwekee maandiko in the book of Galatians chapter 6 verse 9. Many people give up just before they see God move. Watu wengine huwa wana give up kabla waone muujiza wa Mungu. Yaani umeng'ang'ana lakini unafika mahali una give up, una quit. Kuna msemo unasemanga, "Winners never quit." So if you want to win, never quit. Na bado inasema, "Quitters never win." If you quit, that means you will never win. Bwana Yesu apewe sifa. Unaweza ukacheleweshwa kufika kwenye baraka zako. Maombi yako unaweza ukaomba naona ni kama haijibiwi. Unaweza ukatafuta Mungu na ujiulize kama vile tulikuwa tunaulizana asubuhi, "Where is my God?" Unaweza kwa kuwa unapitia a season of pain and frustration like yenye David alikuwa anapitia, anasema the tears imekuwa kama food in my life. But don't quit before your miracle. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Don't allow temporary discouragement to make you abandon God's eternal purpose. Yaani kuna temporary, kuna tumambo tudogo tudogo unayapitia yanaweza kukuzuilia kuipokea lile jambo kubwa ambalo la Mungu ameliandaa. Hebu tuwekee hilo andiko Galatians chapter 6 verse 9. Tusome sisi wote. Yaani tusichoke kwa kutenda yaliyo mema, for at the proper time. Hiyo ni NIV inasema hivyo. We will reap a harvest if we do not give up. Another version. Hivyo tusichoke katika kutenda mema, kwa kuwa tutavuna kwa wakati wake tusipokata tamaa. Usipokata tamaa, kuna wakati wake utakapovuna. Don't quit before your miracle. Don't quit before your miracle. Uko na shamba lako, usikate tamaa. Hata kama ulipanda na hukuvuna, rudi pale ulime, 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 upande, upalilie, umwagilie maji, na wakati unaofaa utakapofika utapokea muujiza. Kirekei tutikananogio nĩ gwĩkaga wega, nĩ ũndũ twaga gũkua ngoro, twaga gũkua ngoro, twaga gũquit, twaga kũrwo nĩ hinya, ihinda nĩ rĩgakinya rĩa kũgetha. Praise God. Ndukananoge nĩ gwĩka wega. Another version, tusome version kama mingi. Another version. Let us not grow weary or become discouraged in doing good. Never become weary, never get to be discouraged in doing good. For at the proper time we will reap if we do not give up. So kile kinahitaji hapa, don't give up, don't lose hope, don't quit. So let's not get tired of doing what is good. At just the right time, we will reap a harvest of blessing if you don't give up. So if you give up, you not reap. If you give up, you not receive your miracle. So let us not grow weary in doing what is right, for we will reap at harvest time if we do not give up. Wacha tutoshereke na hizo. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Don't give up before you receive your miracle. Ndukanakue ngoro ũtamũkĩrĩte kĩama gĩaku. Bwana Yesu apewe sifa. Yes, there is challenges in this life. Yes, there is discouragement. Yes, there is frustration. Kuna kujaribu na kutopata. Kuna kuomba na usiombe majibu ya maombi yako. Kuna kutafuta na usipate. But don't give up in doing good. Do not quit before you receive your miracle. Si umwambie mwenzako hivyo. Do not quit before you receive your miracle. Kuna muujiza Mungu anauandaa ni kwa ajili yako. Kuna jambo mzuri, kuna baraka, kuna jambo, kuna mema ambayo Mungu anaiandaa ni kwa ajili yako. Don't give up. Point number 1. Delays are not denials. Habakkuk chapter 2 verse 3. Kucheleweshwa sio kunyimwa. Aha. Don't quit up. Kucheleweshwa sio kunyimwa. Kuna watu hawako give up na Mungu. Mtu kama Abraham aligojea mtoto how many years? Kai. We. Oi. Bwana Yesu apewe sifa. Habakkuk chapter 2 verse 3. Tusome sisi wote. For the revelation awaits an appointed time. Ufunuo unagojea wakati ambao umetengwa. Muujiza unagojea wakati fulani ambao umetengwa. It speaks of the end and will not prove false. Yani inaongea mwisho wa haya yote ambayo unayapitia, kuna muujiza utakutendekea kwa sababu ufunuo umetengwa ama vision imetengwa kwa wakati wake. Kuna wakati utafika na utakula vizuri. Kuna wakati utakufikia na utavalia vile unataka. Kuna wakati utafika na utajenga kwako. Kuna wakati utafika na utaendesha gari lako. Don't give up before you receive that miracle. Bwana Yesu apewe sifa. Though it, hebu tuweke H, H, C, S, B. Ha, ama hii. The vision is for a future time. Hiyo maono, that vision uko nayo, it is for a future time. It describes the end. Yani marigĩrĩrio maku nĩ kũrĩ kũgacĩra, rũciũ rwaku nĩ rũkwagĩrĩra, rũciũ rwaku nĩ kũrĩ gũkinyanĩria iroto na cioneki ciaku. Don't give up before you receive that miracle. And it will fulfilled. It describes the end and it will be fulfilled. If it seems slow in coming, hata kama unaona kama unacheleweshwa, hata kama kuna delay kwako kupokea muujiza, wait patiently. We ngojea patiently kwa Kiswahili ni we vumilia unapogojea, we vumilia, for it will surely take place. It will not delayed. It will not be delayed. Yani utacheleweshwa. Bwana Yesu apewe sifa. Unaweza kuona kama umekawia kufika mahali unatamani ufike. Unaweza kuona kama umekawia kupokea kile ambacho umeishi kutamani kukipokea, but don't give up. That vision, kwa kuwa ufunuo huu unasubiri wakati uliokubalika. Kuna wakati uliokubalika wa kupokea muujiza wako. Don't quit. Don't quit.
Ndukanakinya handũ uge nĩ ngwĩcuria ngue, ndukanakinya handũ uge nĩ ngũnyua ndawa njehere, ndukanakinya handũ uge nĩ ngũthiĩ kwĩhũrithia ngari thire, ndukanakinya handũ uge niĩ ndirĩ wa bata. Don't quit. Keep on trusting God. Bwana Yesu apewe sifa. Unazungumzia mambo ya mwisho na kamwe hautakosea. Iwapo utakawia, wewe usubiri, kwa hakika utakuja na hautachelewa. Yani that miracle ni lazima itakuja na haitachelewa. That vision, hayo matamanio, hayo maombi, hicho unachokitamani kitakuja kutimia na hakitachelewa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Wacha tusisome kwa Kizungu, lakini vizuri ujue kugojea mpaka muujiza kutendekee. Don't give up. Don't give up. Don't lose hope. Sio wewe wa kwanza kuona kama umecheleweshwa. Wakati unaofaa ukifika, utaupokea muujiza wako. Bwana Yesu apewe sifa. Let me say this. Let me give key points. Key point number 1. God's promises have an appointed time. God's promises have an appointed time. Yani ahadi za Mungu kuna wakati ambao umetengwa ndio ziafikiane. God's time, God's promises have an appointed time. God's promises have an appointed time. 9, 10, 11. Waiting develops patience and trust. Waiting develops patience and trust. Na ya mwisho, God's timing is wiser than ours. God's timing is wiser than ours. When we talk about those three key points, one, God's promises have an appointed time, ni kusema kuna wakati ambao umetengwa wako kupokea muujiza. Kuna wakati ambao umetengwa wako kubadilisha maisha yako, kubadilisha hali yako, kukufanya ufike mahali umeishi kutamani ufike. Do not quit before your miracle. Don't quit before your miracle. Waiting, ile kugojea ina develop the patience and character. Kugojea kuna kutengeneza wewe, kuna shape ya character. Wakati Mungu atakuaminia utakuwa uko sawa. Kuna kile ambacho unaweza kuomba Mungu akuaminie sasa, closed. Praise God. But God's timing is wiser than ours. Mungu anajua wakati wako wa kukupokeza muujiza kuliko vile unavyohitaji akupokeze. God is wise. God is all knowing. Bwana Yesu apewe sifa. Abraham waited many years before God's promise of a son was fulfilled. I think Abraham alipata mtoto akiwa na how many years? Matthew, Apostle. Abraham alipata Isaac akiwa na how many years? 100. Miaka 100, na he was promised, nitakupa mtoto. Na ule mtoto ndiye atakuwa na generation, ndiye descendants zake ndio zitafanyika kuwa taifa. But aligojea 100 years. Just think about ule mzae. Yani mzee wa miaka 100, mzee wa miaka 100 na bibi yake akiwa na miaka ngapi? 90. Wakiwa tu mzee wa miaka 90 na shushu, mzee wa miaka 90, miaka 100 na mshushu wa miaka 90 wakigojea muujiza wa mtoto. Pastor Mary wakati mwingine alituhubiria akasema, just imagine yule mama akienda clinic. Yani ako kwa line ameketi hivi, hata ule daktari anamwangalia anaona kama ni kane. No, ni tare saitani. Yani nitaka dhanamu. Shushu, unajua shushu wa miaka, unajua mtu wa miaka 90 vile anakaa, vile anafanana. Kame kujana huku. Yani hataweza kasimama. Just imagine mtu ako na mimba na anainama hivi. Praise God. Na kakitapika. Yani unaona kama kataenda. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini aligoja, hakuquit. Alijua kweli Mungu, hata kama naonekana kama nimechelewa, kwa kweli muujiza ni lazima utanitendekea. Na kwa kweli Mungu alitimiza, alimfanyia ule muujiza. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe umengojea for how long? Don't quit before your miracle. Don't give up before your miracle. God is ready to give. Mungu anaandaa, anakuandalia baraka, anakuandalia muujiza. Don't lose hope.
Don't quit. Bwana Yesu apewe sifa. Hii hayo unayoyapitia ni mapito tu. You are on your way to your destiny. You are on your way to your miracle. Haya unayapitia ni kwa sababu huwezi ukasimama tu, ni lazima uwe unatembea ukielekea mahali baraka zako zimewekwa. Praise God. We tiwe wombanĩirio na thĩna, na we ndũgakua na thĩna. Bwana Yesu apewe sifa. We ndũgakua ũtaikarĩte gwaku kũndũ wĩtaga gwaku. We ndũgakua ũtatwarĩte ngari yaku. We ndũgakua ũtahetwo gĩtĩo. Na we ndũgakua iroto ciaku na cioneki ciaku citakinyanĩire. But don't quit. Don't lose hope. Some of us we have been discouraged. Ni kwa sababu ya kukosa. Umasikini unatufanya tukue discouraged. Bwana Yesu apewe sifa. Kubishiwa mlango ukiitishwa rent inafanya ukuwe discouraged. Bwana Yesu apewe sifa. Ni vizuri uone ukibishiwa leo, kesho jioni ukiwa landlord. Achwa stage kwa sababu uko na 50 na inalipisha 60, lakini kesho jioni ni wewe unajidrive. Ni kule tumathari meona magitwara ngari. Bwana Yesu apewe sifa. I thank God sisi vijana tulijiona tukiwa wadogo. Wakati ulikuwa unaona kijana ako na kamti amefanya hivi na ana drive mpaka anarudisha nyuma. Yaani unajiona tu, hata wewe jione ukiendesha gari lako. Bwana Yesu apewe sifa. Wacha kujiona ukiwa mnyonge. Wacha kujiona ukiwa mtu wa kudharauliwa. Wacha kujiona ukiwa mtu mwenye amepuuzwa, mwenye amewekewa mipaka. Don't quit before your miracle. Praise God. Kuna muujiza ambao utatutendekea. Na kuna atakiro kinyokora ngari na mbeca nigetha ũgũre ngari. Ngai angĩgĩathana ũtũma, Ngai angĩgĩtũmana na wĩrwo ya ngari ĩno ũtwarage nayo. Bwana Yesu apewe sifa. Atakiri nginya wake nigetha wikare na witage gwaku. Unaweza ukasikia mtu alijenga kwake na anaenda ng'ambo, ametafuta mtu wa kuachia ile nyumba amekosa, akakuja kwako akakwambia mimi nakupea free. Chukua. Mimi nilibarikiwa na gari mbili na sistaki, mimi nataka moja tu. We chukua hiyo. Don't quit before your miracle. Don't lose hope. No matter what you have been going through, keep on persisting, keep on waiting. Na Ngai ũrĩa ũhingagĩria andũ ciĩranĩro no agakũhingĩria. Rĩngĩ ngendaga mũtumia, ndaigua mũtumia mũtungatĩri nĩaugaga ameni, nĩgetha maũndũ mau atũhũndĩrĩre gwitũ. Inyuĩ agai kuga ameni. But don't quit before your miracle. Don't quit before your miracle. Our God is a miracle working God. Na Mungu hajaipungukiwa kufanya miujiza. Mbona wewe uquit? Mbona wewe usigojee? Our God is a miracle working God. Wait upon his miracles. Wait upon his blessings. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Don't make mistake. Don't mistake God's silence for his absence. Usione kama Mungu amenyamaza, uone ni kama hayuko. Usione kama Mungu haja kujibu kile ulikuwa unatarajia. Ufikirie Mungu hayuko akufanyie muujiza. Bwana Yesu apewe sifa. Don't mistake God's silence for his absence. God is present. God is there. God is planning on how kukufanyia muujiza. Bwana Yesu apewe sifa. Unaona huo mlango unaona kama hutaifunguka. God can command that door to open right now. Sio kesho, right now. Bwana Yesu apewe sifa. Unaona tuko mwisho wa mwezi na unajiuliza hiyo nyumba italipwaje? Our God is a miracle working God. Na hahitaji mtu amsaidie ndiye akufikishie baraka, ndiye akufikishie that miracle. He is God and he is planning on how to perform that miracle. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu ana plan, anapanga vile atakavyofanya ule muujiza ukufikie. Bwana Yesu apewe sifa. Let me give you point number 2. Faith keeps going when feelings want to quit. Faith keeps going when feelings want to quit. Hebrews chapter 10 verse 35. Faith keeps going when feelings want to quit. Yani, when we talk about faith, imani that is what I'm doing right now. I'm building your faith because I want your faith to keep on going. Wachana na feelings za kufeel kuquit. Bwana Yesu apewe sifa. You know, ka feelings ni kale una feel, hey, lakini hata chakula sina. Una feel discouraged, una feel like you can give up. Bwana Yesu apewe sifa. Weka feelings kando, activate your faith. Wacha imani yako iwe imani kuu. Bwana Yesu apewe sifa. Ninakumbuka nikiwapea kahadithi ka jamaa fulani.
Yule jamaa alikuwa amemwahidi bibi yake, one day nitakujengea nyumba ya mawe. Nyumba ya mawe hapo mbeleni ilikuwa kitu ya maana sana. Naye yule jamaa, he was just a hunter. Sasa bibi alikuwa anamuuliza, ndio nijengee nyumba ya mawe, si pengine uingie kwa msitu, uhunt all the antelopes, ufungue butchery, alafu uuze ndio upate pesa. Naye jamaa alikuwa anamwambia, there is God in heaven. There is God in heaven. There is a miracle worker in heaven. Don't lose hope. Siku moja jamaa akawa bibi yake amejifungua katoto kadogo. Na akiwa amejifungua katoto kadogo, huyu jamaa ni lazima angeenda kuhunt ndio apate kitu ya kukula. Akamwambia Mungu, ninakuomba nitakapoingia kwenye huu msitu, wewe ufanyie miujiza, unifanyie miujiza, nisitoke kama sina chochote. Alipoingia tu kwenye msitu, naye simba lion akawa naye amejifungua siku kadhaa, ni kama walijifungua pamoja na mke wa huyu jamaa. Na yeye lion ameomba, Mungu ninakuomba unipe chakula. Bwana Yesu apewe sifa. Akasikia ile harufu ya yule jamaa, akajua sasa haka ndiko nakafanya kuwa supper. I'm going to convert this young man akuwe supper leo. So ule simba alikimbia ashike yule kijana, yule mzae. Naye yule mzae akaona shida karibu imshike, akarukia ule mtu ulikuwa pale na akapanda juu. Naye lion akasema, si hakuna njia ingine ya kwenda na huko juu, si ni lazima utateremka, wacha nikungojee hapa. Lion akalala pale kwa mti. Jamaa akalalamika, akakuwa na feelings, akakosa kuinua imani yake, lakini Mungu alikuwa amemkusudia, alikuwa amekusudia kumfanyia miujiza. So alipokuwa pale kwa sababu ya masaa kadhaa alilala. Unajua kabla muujiza ukutendekee, wakati mwingine matatizo ndio inatangulia. Ha? Bwana Yesu apewe sifa. Alipolala alianguka, akaangukia ile simba. Puh. Alipoanguka nayo simba ilikuwa imelala, ikaamka kwa mshtuko. So kenye jamaa alifanya, alishika mkia, ikikuja hivi na yeye anaenda hivi. So walikuwa wanazungushana pale kwenye shina la mti. Shina la mti ni Bwana Yesu apewe sifa. Wakazungushana pale, lakini kwa bahati mzuri ama bahati mbaya, wazungu wakakuja, matourist. Wacha waone jamaa wanazungushana pale na lion. Wakatoa cameras, wakafurahia, wakacelebrate. Jamaa anasema, ona, ona, ona wajinga, but wakuja wanisaidie, now they are celebrating. Yes, sasa jamaa akakuwa tired na akafeel, now I'm going to give up, I'm going to quit, I'm going now, mimi sasa wacha nijiachilie, wacha hii lion nikule. So wakati aliachilia lion, juu ya lion kustuka na vile wazungu wana celebrate, lion ilichomoka mbio ikaingia kwa msitu ikatoroka. Hii jamaa akajijaza, akaenda akawaambia wazungu, mimi ni mnoma sana, nikiboeka huko home na kujaga kucheza na hawa wanyama deadly deadly. Bwana Yesu apewe sifa. Wazungu wakampea dola mpaka akawaambia sasa kesho nakuja kucheza na leopard. Akalipwa mpaka ya kesho. Sasa kesho yake alikuwa ameenda kwa re kutafuta mawe, akuja ajenge bibi yake. Bwana Yesu apewe sifa. Our God is a miracle working God. Na hakuna gutiri njĩra Ngai atangĩgera agĩũka gũkũhingĩria, eh? Gũtirĩ njĩra Ngai ũtangĩgera ũgĩũka kũgegia ũrĩa mũkwĩhoki ruo-inĩ na gĩkeno-inĩ no ũke kũge. Whether it is in pain, whether it is in joy, God can make a way to deliver his miracle in your life. Bwana Yesu apewe sifa. No one tare guthira. Ule jamaa aliona ni kama ni kuisha naisha, ni kama hakuna tumaini lingine limebaki, lakini katikati ya zile shida na ile matatizo, hapo ndipo muujiza ulimtendekea. Yale maono alikuwa nayo na alikuwa ameiandika, Mungu akafanya ikatimizwa wakati ule. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna kajia kako Mungu amekafanya kenye utapitia ndio uomoke. Tareke njuge na Gĩkũyũ, nĩ kũrĩ gacĩra karĩa Ngai aigĩte hitho-inĩ, na gacĩra kau nĩko Ngai agakũgereria nĩgetha ũkinye ciĩranĩro-inĩ ciake.
Nigetha ũkinye irathimo-inĩ ciake, nigetha wamũkĩre kĩama kĩu wendaga kwamũkĩra, nigetha ũgĩe nguo na icio wendaga kwĩhumba, nigetha ũgĩe nyũmba ĩyo wendaga gũikara, nigetha ũdrive ngari ĩyo wendaga kũdrive, nigetha ũtuĩke ũguo wendaga gũtuĩka. Nĩ kũrĩ gacĩra ke hitho-inĩ, na kau nĩko Ngai ageragĩra nigetha akinyĩrie andũ ake kĩrathimo. Never lose hope in this life. Never quit. There is hope. Tuondoe ma feelings, tuondoe kukua discouraged. Wacha tuinue imani, kwa sababu utakapoinua imani, imani huwa ina activate miracles. Praise God. Faith activates miracles. Don't lose hope. Hata nimekumbuka ka hadithi kengine niliwapea. Unajua ni ukiona ukipea watu hadithi unaona wako wanasikiza. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa jamaa na yeye alikuwa assistant pastor kwa church yao. Yule assistant pastor akafanya harusi. Alipofanya harusi, ile kampuni alikuwa anaifanyia kazi akalose ile job na akakuwa hana job. So pastor alikuwa na dress vile Pastor Samia na dressing. He was ever smart. Sijui kama ushaikutana na Pastor Samia kama hayuko smart. Hata nani Esther hajaikutana na yeye. He is always smart. Na hiyo Jolene amepiga muhuri. Hebu angalia vile amesmile. Bwana Yesu apewe sifa. So yule assistant pastor akiwa pale alikuwa anainua imani yake mbele za Mungu. But the only problem, ameoa na sasa ame lose job. Alipo lose job, so walikuwa wanakaa na bibi na wakati wa kukula umefika na hakuna chakula. Anamwambia mke wake, usijali, one day nitakujengea kwako na nitakununulia gari yako yenye utakuwa una drive, unajidrive wewe mwenyewe, sio yetu, yako wewe utakuwa unajidrive. Na akamwambia mimi mambo ikikuwa mazuri na kupeleka driving school. Bibi anamwambia sasa, si kwanza tupate supper badala ya haya mambo makubwa unaniambia. Akamwambia kwa sababu haya hayatatendeka kwa nguvu zangu ama kujitahidi kwangu, let us keep on trusting our God because he is a miracle working God. So masiku ilienda mpaka bibi akakaa ni kama sasa ame give up na ile marriage. Lakini jamaa anamwambia don't quit before your miracle. Don't lose hope before muujiza ukutendeke. Siku moja bibi akamwambia yule mzee, usiwe unakaa hapa, hata wewe huo unaenda kama wanaume wengine na huko. Sasa tunakaa hapa tunafanya nini na wewe? Ni mashida tupo na matatizo. So jamaa vile alikuwa anavalia akienda kwa ofisi, a tie, a suit and a tie, hivyo ndivyo alikuwa anavaa. So alikuwa anaenda hapa nini? Hapa kunaitwaje? Tirumu. Tirumu alikuwa anaenda pale. So akienda pale anapata watu ambao wamenunua magazeti. Anaangalia mahali kuna advertisement za job. Alikuwa anaenda anaangalia job, ana apply, haiko inatoka. So ikawa ni mazoea, anaenda pale mpaka akajuana na wale watu ambao walikuwa wanakaa pale. Mpaka walikuwa wanampea mpaka fare sometimes, mpaka supper. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini siku moja ile kanjia nimewaambia, kuna kanjia kako kwenye siri ambako Mungu amekatenga ni kwa ajili yako. Siku moja akiwa amesimama pale, kukawa na kufiatuliwa kwa marisasi pale, askari wakipigana na wezi ambao walikuwa wameenda kwa benki na wakapora. So ikawa wanakimbizana pale tao. So wale wezi wakakimbia, wakaenda wakaona jamaa akiwa well dressed with a suit. Wakamwambia aingie kwenye gari yenye ilikuwa imebakisha mtu mmoja ikielekea Nyeri, aingie hapo na atulie, na akapewa briefcase yenye ilikuwa imejaa pesa. Jamaa akaingia pale na akatulia, naye driver akafikiria gari imejaa, akatoa gari kwa shimo akaelekea Nyeri. Jamaa anaenda Nyeri, hana fare, hajui ni nini, hajui ni nini ameshika, akaenda akiwa na matatizo. Akaenda akafika Nyeri, anafikiria watu wanamfuata, akaenda akaingia vichochoro, akafungua briefcase imejaa mamilioni ya pesa. Bwana Yesu apewe sifa. Alitafuta taxi kutoka Nyeri mpaka hapa Githurai. Alipokuja akamwambia bibi, mpaka tutahama, kwanza tutaacha hii nyumba yetu, tunaweza tukakuwa tunafuatwa. Wakaenda wakaingia kwenye nyumba ingine mpya na wakanunua vitu mpya, zile wakaziacha. Zile pesa zingine akaenda pale Kamukunji akaanza kuimport zile vitu zinauzwa kwa Kamukunji. Within a very short time bibi yake akamnunulia gari. Alinunulia bibi yake gari kabla ya jinunulia. Zile pesa ikakuwa ni capital ya kuleta mabadiliko in the life of that person. Praise God.
Huyu mzee alikuwa anamwambia mke wake, don't quit before your miracle, don't lose hope. Our God is a miracle working God and one day atatufanyia miujiza. Bibi anashindwa atafanya aje, lakini kuna kanjia kako kwenye siri kenye Mungu hupitishia walio wake. Bwana Yesu apewe sifa. Na hivyo ndivyo Mungu atakavyotufanyia kama hatuta give up. Hebu tuweke ile andiko ya Galatians 6 verse 9. Kama hatuta quit, kama hatuta give up, kuna njia ambayo iko kwenye siri ambayo Mungu ataifanya. Tusome hilo pamoja. One, two, go. So let's not get tired of doing what is good. Tusichoke kwa kutenda yaliyo mazuri. At just the right time we will reap a harvest of blessings if we don't give up. Tutavuna. Aha, weka Kiswahili na uweke Kiswahili cha neno. Kiswahili cha neno. Hivyo tusichoke katika kutenda mema, kwa kuwa tutavuna kwa wakati wake tusipokata tamaa. Usikate tamaa. Don't lose hope. Keep on waiting upon the Lord. We eterera Ngai. Ngai ũrĩa wanaringĩra arĩa angĩ ciama, ona rĩu nowe ũgũkũringĩra ciama. Ngai ũrĩa waoire arĩa angĩ akĩmambararia, ona we nowe ũgũkwambararia. Ngai ũrĩa watũmire arĩa angĩ matoke, Ngai ũcio arĩ o muoyo na nowe ũgũtũma ũtoke. Ngai ũrĩa wanatĩithia arĩa angĩ magatĩo na makagĩa na riri, Ngai ũcio nowe ũgũtũma ũtonge na ũgĩe riri. Bwana Yesu apewe sifa. Ngai ũrĩa ũtũmaga andũ makinyanĩrie iroto na cioneki ciake, Ngai ũcio arĩ o muoyo. Don't lose hope. Don't lose hope. Keep on trusting God. Keep on waiting upon the Lord. And when the right time comes, you will reap a harvest. You will receive your miracle. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Waweza ukaonekana ni kama una lose, kaka, ni kama huna tumaini. Mtu no akorore na kuhuthie na kunyarare, no neta hatari na mwihoko. Ona ũngĩ no ũrie, where is your God? Hata wewe yale ambayo unayapitia ulize, where is my God? But I want to tell you that God is a miracle working God. Keep on trusting him. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe endelea kumtumainia kwa sababu yeye ndiye atakaye kufanikisha. Yeye ndiye atakaye kusimamisha. Yeye ndiye atakaye kufanya uwe kile ambacho ni zaidi ya kile ambacho umeishi kutamani kuwa. Bwana ni agocwo. Bwana Yesu apewe sifa. Let me give you another point. Oh, kabla nimalizie na hiyo point, tulikuwa tunasoma Hebrew 10 verse 35. Hebrew 10 verse, hebu tusome Hebrew. Hebrew 10 verse 35. So do not throw away this confidence. Trust in the Lord. Do not throw away this confidence. Hebu weka Kiswahili hapo chini. Do not throw away this confidence. Trust in God. Remember, okay. Kwa hiyo msiutupe ujasiri wenu, kwa maana mna thawabu kubwa mno. Kuna thawabu mno. Yani, remember the great reward it brings you. There is a great reward. Kuna thawabu kubwa mno. Ni kuri na maundu mega muno makirie gugukinyira. Ni kuri na ciama, ni kuri na wega muingi muno, ni kuri na irathimo nyingi muno. Don't lose hope. Don't quit. Next verse. Inawapasa kuvumilia ili mkiisha kufanya mapenzi ya Mungu mpate kile alichoahidia. Vumilieni tu, vumilieni tu. Mkishavumilia, Mungu atawapa. Aha. Mkisha kufanya mapenzi ya Mungu mpate kile alichoahidia. Aha. There is the promises of God in your life. Tuendelee. Kwa kuwa bado kitambo kidogo tu, bado kitambo kidogo tu, yeye ajaye atakuja wala hatakawia. Ucio ũroka gũkũrehera kĩrathimo gĩaku nĩ aroka na ndaraikara. Don't lose hope. Raise your faith. Keep on trusting God. For in just a little while, yani atakaa tu bado kitambo kidogo tu. In a little while, the coming one will come and not delay. He will come to deliver your miracle. He will come to raise you up. He will come to establish you. Unaona kama unaenda kuisha, lakini kuna muujiza unakuja kukutendekea. Yani unaona vile siku zinaenda ndio maisha yanaendelea kuwa magumu. Hiyo ni hali ya ulimwengu huu, lakini uungu ulio wa kweli unaleta miujiza. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa.
Yes, bado kitambo kidogo tu, anaye deliver your blessings ataingia na atafika. And your life will no longer be the same again. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Faith is rooted in God's character. Ni lazima we have a God's character. Hakuna vile utafanyiwa muujiza kama your faith is not rooted in God's character. Wait upon the Lord and don't lose hope. Not our emotions. Don't root your trust in your emotions. Emotions will discourage you. Yale ambayo unayapitia yatakufanya uvunjike moyo. Yale ambayo yamekuzingira yatakufanya uone kama hakuna tumaini. But faith is rooted in God's character, not our emotions. Jambo lingine, endure is part of the Christian life. Gukirĩrĩria nĩ part ya maisha ma Mukristo. Endurance is part of Christian life. Confidence in God brings lasting reward. If you have confidence in God, it will result to confidence in God brings lasting reward. Kĩrathimo gĩa gũtũũra. Ngai watũra wetereire Ngai, Ngai agakũhe kĩrathimo gĩa gũtũũra. Bwana Yesu apewe sifa. Praise God. Hebu think about Job. Job remained faithful through immense suffering and experienced God's restoration. Job kuna wakati vitu zake zote ziliisha, akapitia hali ngumu mpaka mke wake akamwangalia akamwambia, na wewe bado unamtumainia huyu Mungu? Si umlaani huyu Mungu at least ukufe uondoke huu uchungu. Because Job alikuwa amejaa vidonda kutoka unywele wa kichwa mpaka chini ya kidole cha miguu. Yaani mwili wake wote umekuwa umejaa kidonda. Yaani alikuwa na machungu. Baraka zake zote zilikuwa zimeisha. Kondoo zake, ng'ombe zake, ngamia zake, watoto wake wote waliisha na siku moja. Yaani mtu kama Job akiwa in a point of being discouraged, akiwa in a point ya kufeel yani emotions zake ziko painful, wakati machozi yake ilikuwa kama chakula usiku na mchana, wakati alikuwa anasononeka, wakati alikuwa anasikia like I can give up, yeye alisimama na akamwambia mke wake, mimi sitamtumainia Mungu tu kwa mema, hata kwa mabaya atabaki kuwa Mungu. Yaani huyu jamaa alimngojea Mungu mpaka Mungu akamlipisha, akampea double portion of the blessings zenye alikuwa nazo. Praise God. Sitaki kujua umelost nini. Sitaki kujua ni nini ulichokipoteza. Kile ninajua ni ya kuwa kuna muujiza ambao Mungu anaufanya kama hutaquit. Continue doing what is good. And at the right time, God will make everything to be beautiful. Bwana Yesu apewe sifa. Wacha nihubirie mtu mmoja mwenye sijui ni nani nahubiria. Let me encourage you. Don't count what you have lost. Usiangalie, don't base your life or don't interpret your life with the emotions ambazo ziko ndani yako. You keep on trusting God, because who is a miracle working God will make a miracle in your life, na hiyo miracle italeta mabadiliko ambayo kila mtu ataishi kukutamani kukuona. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Choose to trust God's promises even when your emotions are unsettled. Choose to trust God's promises even when your emotions are unsettled. What are the promises of God in your life? Ni nini hicho Mungu amekuahidia? Kile Mungu amekuahidia ni cha maana kuliko yale ambayo unayapitia. Kile Mungu amekuahidia ndicho kitakacho kufaa zaidi kuliko what you have been feeling, what your emotions. Yani kĩrĩa ũragerera rĩ gĩtingĩringithanio na kĩrĩa Ngai akũigĩire. Ciĩranĩro cia Ngai citingĩringithĩkanĩka na mathĩna marĩa ũragerera. Mathĩna ma kwanyu matingĩringithanio na irathimo cia Ngai. Mwathani agocwo. Nona mathĩna ma nyũmba ya kwanyu, nona mathĩna ma mũciĩ wa kwanyu matingĩringithanio na kĩama kĩrĩa Ngai aroka gũkũringĩra, tondũ kĩama kĩu nĩ gĩgacenjia ka history ga kwanyu. Bwana Yesu apewe sifa. Yani ule muujiza utakapokutendekea utachange the history ya mahali ulitoka. Bwana Yesu apewe sifa. Keep on trusting God. Never quit. Never lose hope. Never get to be discouraged. Never define This life under the emotions. Nĩma wĩna mathĩna, ndirakararia nĩ ũragerera maruo, ndirakararia nĩ ũrucĩte, ndirakararia nĩ ũgereire maũndũ-inĩ ma gũtũma Ngai waku orio eha. No ũrĩa kũrĩ nĩ atĩrĩrĩ, don't quit. Eterera kĩama kĩrĩa Ngai egũkũringĩra, eterera gacĩra karĩa Ngai egũthondeka gagũkinya irathimo-inĩ ciake. Bwana Yesu apewe sifa. Our God is a miracle working God. Hatuwezi tukampuuza Mungu akuje atoshee kwenye mashida zetu. We are Christians. Tu sisi ni watu wa imani. Ni lazima tuinue imani yetu na tuone makuu ya Mungu ambayo atatutendea. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Si muhubirie jirani umwambie tamaka nĩ kũrĩ Ngai ũringaga ciama na ndarĩ aremwo nĩ kũringa ciama. Ta mwĩre atĩrĩrĩ, Ngai ũcio ndarenda kamĩtĩ ya kũmũhotithia gũkũringĩra kĩama. We nĩ Ngai. Bwana Yesu apewe sifa. Persistence, point number 3. Persistent faith precedes breakthrough. Persistent faith precedes breakthrough. Tareke njuge na Gĩkũyũ. Ũngĩtindĩkĩrĩria wĩtĩkio waku handũ rĩ, wĩtĩkio ũcio nĩguo ũrehaga kĩama. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu tuwekee Mark 5:25. Persistent faith precedes breakthrough. Persistent faith. Ni lazima imani yako iwe ni imani ambayo hakuna yeyote anaweza kukupuuza. Bwana Yesu apewe sifa. Merage ndiũĩ marĩa mũĩ makwa, ona ndiũĩ njaga yakwa mũmĩonete nginya ha, ona maruo makwa ndiũĩ mũmoĩ nginya ha. Ũrĩa njũĩ nĩ atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ Ngai ũringaga ciama. Hebu tusome hii maandiko na tunaijua sisi wote. Weka kitu Kiswahili. Tuisome na tuisome kwa sauti. Tunaijua sisi wote. Na kanyamu. Haya. Hapo tusome sisi wote. Hapo palikuwa na mwanamke aliyekuwa amesumbuliwa na tatizo la kutokwa damu kwa miaka 12. In the span of 12 years. Kuna mama alikuwa na aibu. Kuna mama alikuwa anapitia machungu. Kuna mama alikuwa anadharauliwa. Kuna mama alikuwa ametumia mali yake yote akaitawanya, ni kutapanya ama ni kutawanya? Haya, tuendelee. Yani alipoteza chochote, tuendelee. Alipoteza chochote alikuwa nacho. Mwanamke huyu alikuwa ameteseka sana kwa mikono ya matibabu wengi. Athiĩte kwa Mũrũgũ, agathiĩ Kenyatta, agathiĩ Mama Lucy, agathiĩ Kijabi, agathiĩ Aga Khan. Yani akazunguka, lakini popote alipozunguka hakuwa amepata solution ya shida na matatizo yake. Maandiko inasema mwanamke huyu alikuwa ameteseka sana kwa mikono ya matibabu wengi na matabibu wengi na kutumia kila kitu alichokuwa nacho, lakini badala ya kupona hali yake ilizidi kuwa baya. Badala ya kupona, imagine, hebu rudisha hapo tusome sisi wote hiyo line ya mwisho. Badala ya kupona, one two go. Ehe. Yani athiĩ na mbere na kwĩhĩrwo handũ hahone, mbeca ciake ciothe nĩ ciathira, nĩ athiũrũrũkĩte mũno kũrĩ arigitani, no handũ ha kũhona, thĩna wake wakĩragĩrĩria kũingĩha. Aha, wakĩragĩrĩria kwĩha. Mwathani agocwo. Gĩconoko kĩrĩa oko gĩoka rũcinĩ na hwaĩ-inĩ kĩambĩtie gũka nginya thaa 7. Oko gĩokaga rũcinĩ thaa 7 na hwaĩ-inĩ kĩambĩtie gũka nginya thaa 5 na thaa 10. Bwana Yesu apewe sifa. Yani hali yake ilikuwa inawasen. Alikuwa amesikia habari za Yesu, naye akaja kwa nyuma yake kwenye umati wa watu akaligusa vazi lake. Nĩiguaga nĩ kũrĩ mũthuri wĩho ũringaga ciama. Na huyu mzee, huyu Yesu ndio nimekuja kukuaminia ya kwamba don't quit. He is a miracle working. Kwa maana alisema moyoni mwake, kama nikiweza kuligusa vazi lake nitapona. Akaunyosha mkono wake akaguza lile vazi. Lile vazi. Bwana Yesu apewe sifa. Alipoguza lile vazi akapona. Who will touch the hem of his garment today and receive a miracle?
Bwana Yesu apewe sifa. Ni nani huyo atakayeguza moyo wa Mungu siku hii ya leo aupokee muujiza wake? Ni nani atakayemwabudu na kupitia yale maabudu aguze moyo wa Mungu, Mungu aachilie muujiza? Bwana Yesu apewe sifa. Mara mara kutoka damu kwake kukakoma, naye akajisikia mwilini mwake amepona kabisa. Yaani kuhutia tu gĩcũrĩ kĩa nguo, hata sio nyama, sio mkono, sio ubavu, kuguza tu pinde la vazi la Yesu kukafanya huyu mama shida yake iishe. Sijui yale unayoyapitia, sijui hali yako imekuwa ya aibu. Unajua tu hivyo tuigananagio nĩ nguo, mkuwa mmeketi hivi vile mmeketi, kuna mwenye anapitia machungu, kuna mwenye anapitia aibu, kuna mwenye anasikia I'm going to quit, I'm going to give up. Lakini nataka nikuambie there is a miracle working God. Na tuinue imani yetu, tusiangalie feelings, usiangalie hiyo hali yako ya aibu. Huyu mama aliteseka, huyu mama alizunguka, huyu mama vitu zake zote zilipotea, mpaka wakati alisema nitaguza pinde la vazi la Yesu. Na alipoguza pinde la vazi la Yesu, muujiza ukamtendekea. Don't quit before you receive your miracle. Never quit before you receive your miracle. Gũtiramakania ũgereire mathĩna-inĩ mahana atĩa, ona gũtiramakania nĩ ũtindĩkĩtwo ũgakinyio kona-inĩ ĩrĩkũ. Ũrĩa kũrĩ nĩ atĩrĩrĩ, hau kona-inĩ ĩyo, hau gĩconoko-inĩ kĩu, Ngai no oke ho akũringĩre kĩama. Bwana Yesu apewe sifa. Ta maka mũtumia aringĩirwo kĩama gatagatĩ-inĩ ga gĩconoko kĩa mũrimũ ũtangĩaria ũhoro waguo mbere ya andũ, kĩa mũrimũ ona mũtumia angĩkorwo aikarĩte haha naguo ndangĩwaria, ona ndangĩenda neighbor ũmenye, aibu tu. Lakini hakuquit. Yule mama hakuquit aseme nimezunguka na nimekosa mahali pa kutibiwa. Aquit, a lose hope, aseme nindagĩthira rĩu, reke njetere mũthenya wakwa wa kũhurũka. Bwana Yesu apewe sifa. Alisema kimoyomoyo, nitapenya niende nifike mahali alipo, nami nipate kuguza pinde la vazi la Yesu. Na alipoguza pinde la vazi la Yesu, ile shida alikuwa nayo ikakoma, muujiza ukamtendekea. Don't quit before your miracle. Don't quit before your miracle. Our God is a miracle working God. Tutitũragio nĩ maoni ma andũ, tutitũragio nĩ magai marĩa twagairwo nĩ aciari aitũ, tũtũraga tondũ Ngai nĩatũringagĩra ciama, na no nginya tũ raise our faith nginya twamũkĩre kĩama. Bwana Yesu apewe sifa. Mũini wa rwĩmbo augire atĩrĩrĩ, ngũgiginyana na andũ aya nginya nginye hau ũrĩ, hutie gĩcũrĩ. Yesu alikuwa amezingirwa na watu wengi, kulikuwa na umati ya watu wengi, lakini aliapa na akasema nitapenya katikati ya watu hawa na mpaka niende niguze pinde la vazi lake. Alipoguza pinde la vazi lake, muujiza ukamtendekea. Nazungumza kuhusu hii point, inasema persistent faith precedes breakthrough. Persistent faith. Ndukanatume wĩtĩkio waku ũthiĩ thĩ, ndukana define wĩtĩkio waku na marĩa ũragerera, but persistent faith precedes breakthrough. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Do not let mere obstacles stop you from pursuing Christ. Ndukanareke maũndũ marĩa marũgamĩte mbere yaku magirie kĩama gĩaku gĩgũkinyĩre. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo point nyingine, tuko point na ngapi? Wandĩkĩte cigana? Oh, okay. Another point. God strengthens those who wait. God strengthens those who wait. Yaani Mungu hutia nguvu wale wanaomngojea. Kama humngojei Mungu, hakuna mahali atakutia nguvu. And that is why nilitangulia kwa kusoma maandiko inasema, Mungu akasema nikusanyieni wateule wangu wale ambao walifanya ahadi nami kwa kutoa sacrifice. Nami naleta hii point inasema God strengthens those who wait. Isaiah 40 verse 31. Isaiah 40 verse 31. Mungu hutia nguvu wale ambao wanaomngojea. If you are not waiting upon the Lord, hautatiwa nguvu. Bwana Yesu apewe sifa. Ay, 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 ay. Ni lazima umngojee Mungu ndio Mungu akutie nguvu. Tusome sisi wote. One to go. Isaiah 40 verse 31. One to go. Bali wale wamtumainiao Bwana atawafanya upya nguvu zao. Hebu weka version nyingine ya Kiswahili. SRUV. SRUV.
Bali wao wamngojeao Bwana. Tusome sisi wote, hii ndio nilikuwa nataka. Tusome kwa sauti. Wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya. Akina nani? Wale wamngojeao, those who wait upon the Lord, he strengthens them. Bwana Yesu apewe sifa. Yani Ngai ndakareka ũthire, Ngai ndakareka ũthinĩkane mathĩna-inĩ, Ngai ndakareka ruo-inĩ rũu wĩ thĩinĩ waruo na maithori mau wĩ thĩinĩ wamuo ũthirĩre mo. Bwana Yesu apewe sifa. Bali wale wamngojao Bwana watapata nguvu mpya. God will renew their strength. Walikuacha ukiwa mnyonge, watakuona ukiwa na nguvu. Walikuacha ukiwa umelazwa hospitalini katika kitanda cha kulemewa, watakuona ukiwa umesimama. Walikuacha wakaona ni kama unaenda kuisha, siku moja ndio watakuona ukiwa umesimama, ukiwa na nguvu, kwa sababu wale ambao wanaomngojea Bwana watapata nguvu mpya. God strengthens his people. Bwana Yesu apewe sifa. Na Ngai ndakareke ũrwo nĩ hinya, Ngai ndakareke ũthinĩkane ũhũthũ-inĩ waku. Ũrĩa ũthinĩkanĩte nĩ mbeca, yani yule mnyonge ni kwa ajili ya pesa. Ni saa hii hauna pesa, kesho Mungu atakuwa amekutia nguvu na nitakuona ukiwa umesimama na ukiwa na nguvu. Bwana Yesu apewe sifa. Watapata juu kwa mabawa kama tai, mariũmbũkaga na mathagu ta nderi. Aha. Watakimbia wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Praise God. Wale ambao wanaomngojea Mungu, hebu niwasomee tena. Bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya. God will renew their strength. Aha, watafanya nini? Watapanda juu kama mabawa, kwa mabawa kama tai. Yani utatoka from one glory to another, utatoka from one level to another, utatoka from one place to another. Bwana Yesu apewe sifa. Watakimbia hataenda polepole, matigathi makurumite, matigathi ta andũ morĩtwo nĩ hinya. Ni kukimbia, watakimbia, wakikimbia waingie kwenye hatima zao, watakimbia wakiingia kwenye baraka zao, watakimbia wakiingia kwenye miujiza yao. Bwana Yesu apewe sifa. Wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu, wala hawatatazimia. Bwana Yesu apewe sifa. Ithuĩ tutigathimwo nĩ Saitani. Sisi hatutazimwa na shetani, hatutazimwa na mashida, hatutazimwa na matatizo. Sisi tunamngojea Bwana na sisi tutatiwa nguvu mpya. Sisi tutapakwa mabawa, tutakimbia tukiingia kwenye hatima zetu. Bwana Yesu apewe sifa. Arĩa metagĩrĩra Ngai, tekĩra Gĩkũyũ, Ngai nĩ amerũhagĩria hinya. Ũguo nĩ ta kuga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ũrakinyĩte ũkaigua to kũrwo nĩ hinya, Ngai agoka agakwĩrũhĩria hinya. Hĩndĩ ũraiguĩte to kũrwo, yani no rĩrĩ, arĩa mehokete Mwathani nĩ marĩgĩaga na hinya mwerũ. Bwana Yesu apewe sifa. Nona hau ũrakinya tekĩra Gĩkũyũ kĩngĩ kĩa GI, GIK, GIK. Nona hau ũkinyĩte ũkaigua rĩu niĩ ma I'm weak, niĩ ndĩ mũico. No rĩrĩ, andũ arĩa mehokaga Jehova nĩ makerũhĩrio hinya wao. Kwĩrũhĩrio hinya nĩ kuga atĩ, yani their strength will be renewed. Ni kusema kuna wakati ulikuwa umefika to a point unasikia ni kama nita give up, unasikia ni kama the strength imepungua. Maandiko inasema God will renew your strength. Bwana Yesu apewe sifa. Makombokaga na mathagu o ta nderi. Nderi yũĩkaine na nĩyo nderi nĩ tai. Tai ni ule mnyama ambaye kwa mabawa yake anapaa juu zaidi kuliko wanyama wale wengine. Navyo maandiko inasema wale ambao wanaomtumainia Mungu watapaa juu kwa mabawa, watapaa juu kwa mabawa na hawatazimia, matirĩ hĩndĩ makorwo nĩ hinya wao. Kumbuka nĩ kuga atĩrĩrĩ, we ndũgũikara karebo-inĩ karĩa ũrĩ, we ndũgathimwo nĩ ithimi cia gũkũ thĩ, ũrambata ũthiĩ kũndũ ũtangĩkinyĩrĩka. We ndũrĩikara na tũnyoni tũrĩa tũngĩ, we ndũrĩikara ndundu-inĩ cia thĩni, ndũrĩikara ndundu cia arĩa mena thĩ marĩa kĩrathi gĩa thĩ tawe. Ngai arakuoya agũtue kĩndũ kĩa goro, agũtue kĩndũ kĩa bata, ũoperatagĩre liamu-inĩ ĩngĩ ĩ igũrũ mũno. Bwana Yesu apewe sifa. Mahali unasikia kama umepungukiwa, Mungu anakuja na kutia nguvu, Mungu anakuja na kustrength, unasimama na unaendelea na safari. Bwana Yesu apewe sifa. Wale ambao wanangojea kuona ukiisha, wanaona sasa ndio uko na nguvu hata zaidi. Wenye walikuacha wakaona ni kama sasa hakuna hope in your life, wanapata ndio hata ndio uko heri hata zaidi. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya.
Makombũkaga na mathagu o ta nderi, magateng'eraga na matinoge. Ushaiona mtu anakimbia na asichoke? Yani ndiũĩ nĩ mũteng'eri ũrĩkũ tũĩ thĩ ĩno ĩ, no ta imagine wenyerete ũgateng'era biũ na ndũranoga, ũteng'erete ũgĩkinya irathimo-inĩ ciaku. Na ndũngĩringĩkĩra werũ-inĩ, ndũngĩringĩka nĩ mathĩna, ndũngĩũrwo nĩ hinya, lakini Mungu anakutia nguvu hata zaidi. Magathiaga na magũrũ na matiũrwo nĩ hinya. Yani God anaenda akiwa strength. Bwana Yesu apewe sifa. Don't quit before you receive your miracle. Don't quit kabla hujafika mahali hatima yako imewekwa. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Praise Jesus. Kĩrĩa Ngai agwĩtire ndũgakua ũtatuĩkĩte kĩo. Kĩrĩa Ngai akwĩrĩire ndũgakua Ngai atakũhete. Because our God is a miracle working God. Bwana Yesu apewe sifa. Ehera hema-inĩ cia kũria, where is my God? Mungu wangu ako wapi? Ondoka kwenye hema mahali unasema machozi imekuwa kama chakula changu usiku na mchana. Praise God. Raise your trust in God. Our God is a miracle working God. Never quit before you receive your miracle. And winners never quit. Winners never quit. If you are a winner, never try, never think of quitting. Bwana Yesu apewe sifa. But keep on trusting God. Keep on persisting. Kama yule mama alisema, nitaenda tu niguze pinde tu la vazi lake. Alipoguza pinde la vazi lake, maisha yake ikaleta mabadiliko. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Yaani wewe choka na hiyo hali yako, choka na kufinyiliwa na kuchoka. Don't lose hope, don't give up. Unachoka ukisema mimi nitafanyika kuwa hata zaidi. Bwana Yesu apewe sifa. Arĩa mena kambuni nĩ a mwanya gũgũkĩra we, githĩ to andũ tawe? Bwana Yesu apewe sifa. Arĩa mandĩkanĩte rĩ, githĩ to andũ tawe? We ndũkĩandĩkana. Ha? Bwana Yesu apewe sifa. We ndũkĩgĩa na ngari yaku ta ĩno ũneane mũndũ athiage nayo. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua kuna watu wako na magari na hawajaingia kwenye zile magari kwa sababu ako na zake, ako na personal car. Hizo zingine ni za kazi, anapea wafanyikazi. Hallelujah. Don't lose hope. Don't quit before your miracle. Don't quit before your miracle. Our God is a miracle working God. Bwana Yesu apewe sifa. Waiting on God renews strength. Waiting on God renews strength. Kwa wale ambao wanaomngojea Mungu, nguvu zao zinafanyika kuwa upya. Hallelujah. God's power sustains weary believers. God's power sustains weary believers. Wale waaminio ambao wana feel I'm weary, I feel I can give up. Nguvu za Mungu zinafanya kuwa mpya, zina strength. Hope in the Lord enables us to persevere. Hope in God enables us to persevere. Hebu andika hii na usikose kuandika hii kwa wale ambao wanaandika. Waiting is not wasted when it is spent trusting God. Gweterera ti kũhũthĩrwo ũũru. Praise God. Gwetererio ti kũhũthĩrwo ũũru. Ngai ndangĩkũhũthĩra ũũru, agweterere irathimo ciake. Ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire rĩakinya, Ngai nĩagatũma maũndũ mothe magĩrĩre. Waiting is not wasted when it is spent trusting God. Let me give you this last point because of time. Your test will become your testimony. Your test will become your testimony. James 1 verse 2. Your test will become your miracle. Majaribu ambao unayojaribiwa yatafanyika kuwa muujiza. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Wacha because of time, wacha tutumie hiyo as the last point. Your test become your testimony. Trials produce spiritual maturity. Weka kilugha kenye tutaelewa sisi wote. Wakati mtu anajaribiwa, trials produce spiritual maturity. Majaribu inafanyaga mtu akuwe spiritually mature. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini watu wengi hawapendi majaribu. God uses hardship to shape our character. God uses hardship to shape our character. What you are enduring today may encourage someone tomorrow. Mathĩna mau ũragerera ũmũthĩ no ũmahũthĩre ku encourage mũndũ ũngĩ rũciũ.
Na ti no mahũthĩre kwĩ hĩndĩ ũgakorwo succeedĩte mũtũrĩre-inĩ wĩrage andũ niĩ ingĩririkana ma rĩrĩa ndararagĩra, rĩrĩa ndaigĩte gathoko twarĩaga makondo mau magĩte mũgũri. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Dear brothers and sisters, when troubles of any kind come your way, consider it an opportunity for great joy. Usiondoe. Dear brothers and sisters, when troubles, wakati majaribu, weka Kiswahili, Kiswahili ya SURV, toa neno. Ndugu zangu, hesabuni kuwa ni furaha. Ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkianguka katika majaribu mbalimbali. You know when you're in that test, wakati unapitia yale machungu, maandiko inasema hesabu ya kuwa ni furaha tupu. Don't lose hope. Hĩndĩ ĩyo wĩ magerio-inĩ mau rĩ, hĩndĩ ĩyo wĩ mathĩna-inĩ mau rĩ, tiga kũreke feelings citũme ũtuĩke discouraged. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini hesabu kuwa ni furaha tupu mkianguka katika majaribu mbalimbali. Tuendelee. Mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi. Weka Kizungu. Kujaribiwa kwa imani yenu, rĩrĩa wĩtĩkio wanyu wagerio ũrehaga kĩ? A chance to the sabu, oh, so? For you know that when because you know that the testing of your faith produces perseverance. Perseverance ni kuga ndũgivaga up, ndũluzaga hope, ndũkwitaga. Wĩtĩkio wanyu wako, wĩtĩkio wanyu wagerio ũproducaga perseverance. No tũrauga spiritual maturity. Let perseverance finish its work so that you may be mature and complete, not lacking anything. Reke gũkirĩrĩria kwanyu, tekera Gĩkũyũ. Reke gũkirĩrĩria kwanyu, let your perseverance finish its work. Rekei gũkirĩrĩria kwanyu kũrute wĩra wakuo. Tondũ gũkirĩrĩria rĩ, nona rĩrĩa wakirĩrĩria wetereire kĩrathimo, rĩrĩa wakirĩrĩria wetereire kĩama kĩa Ngai, maandĩko marauga rekei gũkirĩrĩria kwanyu kũrute wĩra wakuo, nĩgetha mũtuĩke andũ agĩrĩru kũna na agima. No nginya tũtuĩke andũ agĩrĩru kũna na agima, matarĩ na ũndũ mũtarĩ na ũndũ mwagĩte. My preachings today, hata wacha niondoe hizi. Bwana Yesu apewe sifa. Ninazungumza kuhusu do not quit before your miracle. Kabla muujiza ukutendeke, don't quit, don't quit. Ndukanetikire guthinĩkana, ndukanetikire guthira. Ninataka tufikishe hapo. Enenda mbele za Mungu, mwambie Mungu, renew my strength.